Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Malengo ya vikao hivi vya wizara zinazofanana zinazofanya kazi zinazofanana ni kutufanya tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishane uzoefu katika kuwahudumia Watanzania, lakini katika kufanya vile pia lengo lake ni kudumisha muungano wetu. Tunapokuwa tunashauriana, tunafanya kazi kwa pamoja, tunakuwa tunashiriki, tunaimarisha muungano wetu. Hoja yetu ni kubadilisha muungano, tumo ndani ya muungano, tufanye nini? Tufanye kazi zetu kwa pamoja zaidi. Ndio maana tukasema leo tukutane. Kwa hivyo naambiwa kwamba kikao chetu wataalamu mmefanya vizuri. Mkutano wetu nasikia international kama si wa community, mtakuwa mnatueleza mambo mliozungumza na mapendekezo yenu. Maana ninyi leo mnatoa mapendekezo kwenye Council of Ministers. Tukisema ndio, wenyewe wanasema it is so decided. Kwa hiyo tukakubaliana tukutane, tukasema inawezekana yapo mengine ambayo wataalamu wanayo au na sisi tunayo upande mwingine wa muungano tunaotaka kuliweka. Basi tukakubaliana, ndio faida ya kikao hiki chetu cha leo.
Na tunataka masuala haya mengi ambayo tumeyazungumza tuyatekeleze kivitendo. Tunaondoka hapa, tumeshaondoka, tumeshajenga misingi madhubuti. Kilichobakia sasa ni kuimarisha misingi hii ili tufike mahali ambapo tutatekeleza kivitendo mambo yote ambayo tumekubaliana. Na Mheshimiwa Waziri, si hilo tu, na mengine mengi yatapokuwa yanakuwa nje ya taratibu za hata kama si la muungano, la kujenga umoja tu, basi tuendelee kushirikiana. Sisi upande wa Zanzibar hatuna matatizo, tuko tayari kushirikiana katika kila hali. Nachoomba kwamba tuendelezeni spiriti hii, tusiache kabisa tukasema kwamba tumeshakutana hivi karibuni tukaona kwamba kwa sababu hii ni nchi moja, tupendane, tushirikiane. Mheshimiwa Waziri, by profession wewe ni mwanajeshi, mimi ni mwalimu. Ukiniacha nitatoa lecture hapa mpaka jioni. Kwa hivyo nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nikushukuru kwa mashirikiano yako unayotupa. Nimshukuru sana waziri mwenzangu kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud. Huyu ndio coordinator wetu wa shughuli za kimuungano. Na mmemwona hapa anauliza uliza baadhi ya maswala, anatengeneza kazi yake vile vile, kwa sababu atatakiwa apeleke ripoti kwa bwana mkubwa huko vile vile. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, hizi ndio kazi ambazo tunazifanya, ukaturipoti vizuri kama tumekutana kwa spirit hiyo hiyo ya kujenga muungano wetu.
Ninakupongeza sana mheshimiwa.
Haya, basi nitangaze rasmi kwamba kikao hiki tunakiahirisha hadi mwezi Machi 2020 kule Zanzibar tukijaliwa. Asante.
Na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.